Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi neno la Bwana linaanza kwa kuliangalia somo la kwanza, ambapo tunakutana na ujumbe wa Paulo kwamba sisi Wakristo sio wana wa utumwa. Tumepewa hadhi kubwa sana na Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo tunapaswa kuishi kama wana huru. Yesu amekwisha kututoa kutoka utumwani mwa Shetani. Alikwisha teseka na kumwaga damu yake na kutupatia hadhi, na hivyo tuko huru. Tuishi kama watu huru. Sasa tujiangalie ni kwa namna gani tunashindwa kuishi kama watu huru. Tujiulize ni kwa nini, ni kwa namna gani tunashindwa kuishi kama watu waliopewa uhuru na Bwana wetu Yesu Kristo. Pale tunapokubali kuwa wachoyo wa kumsifu Mungu na kushindwa kumpatia Mungu nafasi ya kumsifu, tukakubali kutumia muda wote tukamwacha Mungu pembeni, tukabanwa na baadhi ya vitu kama vile biashara, marafiki, ulevi, tukashindwa kutoa muda kwa ajili ya Yesu. Au tukakubali vitu kama masomo vitubane, tukashindwa kumpatia Mungu muda kidogo kwa ajili ya kusali. Pale tunaposhindwa kumpatia Mungu muda, tujue kwamba ndio mwanzo wa maanguko yetu. Uhuru wetu unatunzwa kwa njia ya sala. Uhuru wako unatunzwa kwa njia ya sala. Huwezi kusema kwamba eti sala zinanibana. Wewe sio mtumwa wa sala. Sala inakupa uhuru. Tujue kwamba unapojitenga na Mungu ndio mwanzo sasa mambo yanakuwa mabaya. Tutathmini sana maisha yetu, ni kwa namna gani tumejifungamanisha na mambo ambayo yanatufanya sisi tunakuwa watumwa. Tunapambana, tunakimbizana, tunakimbilia kwenye biashara, tunakimbilia huko, lakini jamani Mungu hatumkimbilii bwana. Yaani tumekamatwa ni watumwa fulani wa vitu vyetu ambavyo tunavipenda sisi wenyewe. Kwenye somo la Injili tunamkuta Yesu akihuzunika kwa sababu ya watu kukosa imani na kutaka ishara, na watu hawa hawana imani. Yesu alihuzunika kwa sababu watu hawa walitaka ishara na hawana imani. Ishara ni kwa ajili ya wale walio na imani. Ishara hapewi watu ambao lengo la miujiza chochote ni kwa ajili ya kumfanya mtu apate imani na atubu, aone ukuu wa Mungu. Hadi leo unashangaa kuona kwamba wale wenye imani ndio wanaopewa ishara ili ziimarishe imani yao. Wasiokuwa na imani hawataweza kupewa ishara, kwani ishara haitawasaidia kitu. Sisi tuombe kuwa watu wa imani ili ishara ziendelee kutendwa katika maisha yetu. Kingine pia tuwe watu wa kuridhika. Baadhi ya viongozi wa Wayahudi walikuwa watu wa tamaa na kukosa kuridhika. Walikuwa wamekwishapewa ishara nyingi, lakini wakashindwa kuzitumia, na hivyo wanahitaji zaidi. Kila mmoja anapaswa kujichunguza leo na kuona kwamba ni ishara gani na zipi Mungu amekwisha kumpatia maishani ambavyo vingepaswa vikufanye uwe mnyenyekevu. Vitu kama ugonjwa, kupata kazi, kushinda mtihani ni ishara tosha. Tuzitumie kumfahamu na kumtukuza Mungu zaidi. Turidhike na kile tupewacho na tukitumie hicho kwanza. Wanafunzi wengi hufeli mtihani kwa sababu ya kutokujiamini uwezo wao. Wanaishia kwenda kuibia kwa wenzao wakifikiri kwamba wana uwezo zaidi. Unaomba karatasi sijui nini, una akili lakini unaanza kuchungulia chungulia kwa watu, unakopi majibu ya uongo. Ndivyo ilivyo na sisi Wakristo jamani. Turidhike na imani yetu. Mtihani wetu tunaofanya ambao tunaupenda ni imani yetu. Mambo kwenda kuchungulia chungulia kwenye makanisa ya watu wengine, utapata kwa vitu ambavyo sio. Acha kuchungulia chungulia kwa watu ambako hakukuhusu. Sisi tuache kwenda kuibia ibia makanisa mengine tukifikiri kwamba kuna uwezo zaidi. Turidhike na tulicho nacho kwanza. Tujue sakramenti, baraka tulizopewa tusitumie, ekaristi yetu tuitumie. Mambo kwenda kukimbilia kimbilia na kupiga chabo kwa watu, tutakopi vitu ambavyo sio vyenyewe. Nakutakia siku njema, Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pole sana kwa kuchelewa kutuma masomo, nilikuwa kwenye mkesha wa Rozari, kwa hiyo ndio nimemaliza tu. Kwa hiyo pokea tu na usiwe na wasiwasi. Mungu akutunze.